Kitabu cha Mwanzo mlango wa 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Somo: kusubiri majira ya Mungu. Mstari wa kwanza kwenye kitabu cha Mwanzo mstari wa 16, mlango wa 16 mstari wa kwanza inasema, basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Anasema Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abraham akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaan miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Na alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Bwana Yesu asifiwe. Mchana huu nataka niongee kwa hizi dakika kadhaa kwa habari ya kusubiri majira ya Bwana. Tunapoongea kwa habari ya majira, tunaongea kwa habari ya kipindi fulani. Majira ni kipindi fulani. Ni tofauti na kusema wakati ambao wakati unakuwa ni mdogo na wakati unakuwa na mwisho. Ninapoongea habari ya majira, maana yake ni kipindi fulani cha wakati fulani ambacho kinaingia, kinakuja, kitapita, lakini kipindi hicho kinakuwa na tabia fulani, kinakuwa na mazingira fulani, kinakuwa na hali fulani ambayo hali hiyo iko kwenye majira hayo. Majira hayo yakiondoka, hali hiyo au tabia hiyo au hali hiyo au vitu hivyo vinaondoka. Nikiongea kwa habari ya majira ya masika, ninaongea kwa habari ya kwamba majira ya masika maana yake ni kipindi cha mvua. Mvua zinanyesha, miti inachipua, majani yanakuwa, miti inaota, inazaa matunda. Majira ya masika. Nikiongea majira ya kiangazi, ninamaanisha ya kwamba hali ya hewa ya wakati huo ni ya jua ni ya jua kali wakati wa mavuno, wakati ambapo hakuna mvua ila jua linawaka. Mungu ana majira na kila mtu kwa wakati wake. Ninaposema kuyasubiri majira ya Bwana, kuna kitu ninataka nizungumze na wewe kwa mchana wa leo katika somo hili ambalo tumelisoma. Maana kuyatambua na kuyaishi maisha na kuyaishi majira husika kunahitaji maingiliano ya Mungu kwa mtu. Kuyatambua majira na kuyaishi kunahitaji maingiliano ya Mungu kwa mtu. Pasipo kuwepo na maingiliano, yawezekana ukalazimisha. Mwezi wa 8 jua limewaka hapa, wewe unachukua mbegu ndio unaenda kupanda, haiwezi kuota, haiwezi mpaka mvua inyeshe. Majira ya masika yakifika ndio itaota, lakini hivi hivi haiwezi. Kwa nini? Sio majira husika kwa wakati ule unachokifanya hicho unachokifanya. Leo nataka tumwangalie mtu mmoja huyu anaitwa Ibrahim, ambayo Ibrahim ni mtu mmoja ambaye Mungu alimuita. Tulijifunza wiki ya jana, Mungu alimuita Ibrahim kutoka Uru wa Kaldayo, akamwambia, tulisoma wiki ya jana, Mungu akamwambia nitakubariki, na ni kweli Mungu alimbariki, lakini baraka zake zile pamoja na baraka alizokuwa nazo, Ibrahim alikuwa na sononeko ndani ya moyo wake, Mungu alimpa wajakazi, Mungu alimpa kondoo, tulisoma. Mungu alimpa ngamia, Mungu alimpa mifugo ya kila namna, alimpa wafanyakazi wa kutosha, lakini bado kwenye moyo wake kulikuwa na tatizo. Yawezekana hata mchana wa leo yuko mtu mchana wa leo mahali hapa, Mungu amempa kila kitu, vitu vyote anaviona vipo, lakini liko tatizo ndani ya moyo wake kama la Ibrahim ambalo lilutesa moyo wake. Ibrahim tatizo lake ilikuwa kukosa mtoto, ndio ikawa mwiba wa maisha yake. Lakini napoongea kwa habari ya kusubiri majira ya Bwana leo mchana, na nataka niongee ili tukajue tunaposema tunasubiri majira ya Bwana tunataka tutokee wapi. Kuko mahali ambako Bwana anataka tutoe. Na tunapoongea kusubiri majira ya Bwana, nataka nikwambie kama Bwana amesema na wewe kwenye maisha yako, kwenye utumishi wako, kwenye familia yako, kwenye kazi yako, lazima Bwana akupeleke pale ambako amekuambia atakupeleka. Nataka nikwambie mchana wa leo, jambo la msingi na la maana ni kuendelea kukaa vizuri na Mungu. Usimwache Mungu mpaka majira ya Bwana yafike na Bwana afanye lile ambalo amekusudia kulifanya kwa ajili ya maisha yako. Hilo ndio jambo la msingi. Kaa vizuri na Mungu ili Bwana akupeleke kwa wakati wake anakotaka kukupeleka. Ibrahim tunapomsoma mahali hapa, maandiko yanasema akaishi miaka 10 katika nchi ya ugeni, hajapata mtoto. Na Mungu amemwambia, tulisoma pale, alimwambia nitakufanya kuwa uzao mkubwa, nitakufanya kuwa taifa kubwa. Lakini taifa linalosemwa kwa Ibrahimu halionekani. Yawezekana hata wewe na mimi mchana wa leo uliingia mahali hapa, ulipookoka uliingia mahali hapa ukaambiwa kwamba Mungu atakubariki, Mungu atakuinua, Mungu atakufanikisha. Mwaka umepita wa kwanza, mwaka umepita wa pili, mwaka umepita wa tatu, mwaka wa nne, wengine miaka 5, 10, lakini hawajaziona baraka za Bwana. Bado wanaendelea kusema huyu Mungu huenda amenidanganya. Lakini nataka nikwambie Mungu hajawahi kusema uongo. Na kwa kuwa hajawahi kusema uongo, yako majira tu na nyakati ambazo Bwana ameziweka kwa wakati wake. Bwana aliyouweka pale ulipokaa, Bwana atakuinua na atakufanya kama alivyosema kwenye neno lake. Ibrahimu hapa anaambiwa, kutoka kwenye viuno vyako nitakupa mrithi. Mama mke wake aliyemwoa Sarai, maandiko yanasema akaendelea kukua, akaendelea kuzeeka, mpaka siku inafika mahali Mungu bado anaendelea kumkumbusha. Ukisoma kwenye sura ya 17, Mungu anaendelea kumkumbusha. Malaika wameenda pale, wanamwambia Sarai kwa majira kama hayo atapata mwana. Sarai akacheka akasema, inawezekana wapi kwa mkongwe kama mimi kuzaa mtoto? Kama wewe ambao mchana wa leo unasema inawezekana wapi kwa mtu kama mimi nitokezee nifanye kazi kaeleweka? Inawezekana wapi kama mimi nikakaa nikawa na familia yangu nzuri nikaolewa? Inawezekana wapi mtu kama mimi nikakaa na familia yangu nikaoa na mke wangu na watoto wangu? Unaangalia unasema itawezekana wapi mtu kama mimi au familia kama ya kwetu ikasoma ikawa na watoto mawaziri? Inawezekana wapi na nyumbani yangu ikawa na watoto madaktari? Itawezekana wapi? Kwenye historia ya ukoo wetu hayuko aliyefika hata darasa la 7, wote waliishia darasa la 2. Itawezekanaje? Lakini nataka nikwambie, ukiusubiri wakati wa Bwana, yako majibu, na Bwana ana majibu. Hajawahi kusema uongo hata siku moja. Waweza kujiona leo ni mtu mnyonge, leo waweza kujiona wewe ni mtu dhaifu. Hapa unaposoma maandiko yanasema yule Hajiri alimuona kama mtu dhaifu baada ya yeye kuwa amepata mimba. Akamuona kama hafai, kama tunavyoona hatufai leo. Leo wakitutazama Wanamwona mlokole hafai, huyu ni nani? Mbona hana chochote? Lakini kwa neno la Bwana ninataka nikwambie mchana wa leo, kama tukusubiri wakati wa Bwana na majira ya Bwana akifika, Bwana lazima atatupa urithi, na Bwana akitupa urithi lazima tutoke. Yawezekana umecheleweshwa tu. Mwenzetu tunamwona miaka 10 anakaa hana majibu, lakini juzi aliambiwa katika uzao wako, katika viuno vyako nitakufanya kuwa taifa kubwa. Lakini pamoja na hayo, maandiko yanaonekana bado mtu huyu anaendelea kukaa, haoni mpenyo, haoni pa kutokea. Lakini jibu ni moja tu, nakwambia kama unataka kutokea mahali fulani ni kuendelea kukaa vizuri na Mungu. Endelea kutengeneza mahusiano yako na Mungu. Ukitengeneza mahusiano yako na Mungu, ukakaa sawasawa na Mungu, haijalishi kama ni magonjwa, haijalishi kama ni tatizo lingine lolote, hata kama ni uchumi umekataa, nataka nikwambie majira ya Bwana yakifika, watakuheshimu tu, watakupigia tu saluti wale watu waliokukataa, waliokugomea wale watakupigia saluti wakiona kwamba hayuko mtu kama huyu. Kwa nini? Majira ya Bwana yakifika, mtu huwa anainuliwa.
Amen.
Hata kanisa la Bwana nataka kutia moyo mchana wa leo, kanisa la Sinai Christian Center, wala usiogope. Yako majira ya Bwana aliyoweka. Majira ya Bwana yakifika, hakuna jambo linaloweza kushindikana. Kwa nini? Kwa akili zetu tunaweza tukaona haiwezekani. Kwa akili zetu tunaweza kuona kama ni pagumu. Kwa akili zetu tunaweza kuona kama muda umeisha. Shida ni muda. Ukiangalia unaona muda wangu umeisha. Ukiangalia unaona muda wangu umeisha. Ukiangalia unajiona umri wako umekwenda sana, kwamba huwezi kutokea. Lakini nataka nikwambie, kama Bwana akiingilia kati, kama Mungu akiingilia kati, kama majira ya Bwana akifika, haijalishi kama hapa ni kiangazi au nini, yataota tu majani.
Amina.
Majani yataota.
Amen.
Lakini wanadamu wanaweza kumwagia mapipa ya maji hapa na majani yasitokee. Wanaweza kumwagia mapipa ya maji, majani yasitokee. Lakini kwa tone moja, kwa harufu ya mvua ya Bwana Yesu, nataka nikwambie majani yanatokea.
Amina. Amina.
Majani yanatokea. Na ndivyo kulivyo kwa maisha ya mwanadamu. Nataka nikwambie, wanadamu wanaweza kukusaidia mitaji yao ikashindikana. Kila wanapokupa mtaji ule unakufa, ukipewa mtaji huu unakufa, ukipewa mtaji huu unakufa, ukisaidiwa kwa namna hii panashindikana. Lakini Bwana akisimama upande wako, lazima utokee mahali fulani. Leo nataka nikutazamishe, yuko mtu mmoja tu wa kutazamwa, anaitwa Yesu Kristo. Kama utamtazama huyo, nataka nikwambie kwenye maisha yako, haijalishi ni lipi linalokuwa gumu kwako, haijalishi ni lipi ni gumu, lakini Bwana Yesu akiwepo upande wetu, nataka nikwambie yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Kinachotakiwa tu usikate tamaa na usivunjike moyo na usichukue njia mbadala, usiende kutafuta njia mbadala.